Hisi labda unapishana katikati hapo na riski zako, pengine kuna wana huko wanasubiria neno lolote kutoka kwa Mary, pengine labda ipo single ama nini, ama ndo best king yuko hapo.
Hapana, sidhani kama napishana na riziki. Sababu kama ipo ipo tu rafiki yangu. Mimi nachomshukuru Mungu yani ni kama kitakuja kitakuja. Kama sio changu sio changu. Hivyo. Yeah.
Shemeji yako Aziz Ki yupo uwanjani naye sasa hivi.
Aziz Ki? Ai, sina comment hapo.
Mtoto anaendeleaje lakini?
Mtoto gani?
Si mmezaa tu juzi hapa.
Nani kaza?
Si Vanessa Kashera hiyo.
Ah, mimi sijui.
Kumbukumbu zangu nilimpongeza kabisa. Hongera new mama in town.
Sijui. Labda muulize mwenyewe, mimi sijui mambo yake. Mimi ni Mary na unajua kama Mary, yeye ni Vanessa Kashera, mtamhoji kama Vanessa Kashera. Kama ana mtoto sijui nini nini, yote anajua mwenyewe.
Ila wewe kifamilia ulipendeza yale mambo mitandaoni mara Hamisa mara nini.
Hapo mimi sina comment kwa kweli. Sina cha kusema.
Ila Vanessa si yuko vizuri, kwa salama kabisa.
Yeah, yuko salama.
Yuko vizuri, ana afya tele.
Sana sana.
Na hana chuki zozote ukimwangalia moyoni.
Chuki na nani?
Mama yangu Mulki ameenda golini. Kazi mbona leo ipo hii?
Hivyo. Wanatudharau sana hawa. Da.
Wamewekea goalkeeper Mulki kweli? Ya jamani, jua kali jamani.
Haya bwana.
Ila angekuja leo Vanessa kama sio labda wanaitaga 40 zile, 40 za kwanza.
Mimi mambo ya Vanessa sitaki kuiongelea, mtafute mwenyewe mmoja mwenyewe.
Kae pamoja.
Tunakaa pamoja.
Ila ulivyoondoka ulimwacha nyumbani.
Wapi? Yaani nimekwambia mambo ya Vanessa mmoja Vanessa, mimi sijui.
Sasa ila si mnakaa nyumba moja.
Ndiyo nimemwacha nyumbani.
Bado aendelea kushabikia Yanga.
Vanessa ni Simba, sio Yanga.
Ulikuwa unamwona jezi Yanga.
Vanessa ni Simba.
Kumbe yule ni Simba. Ah, upinzani.
Upinzani gani?
Upinzani kumbe ulianzia kwenye vilabu.
Mimi nahisi yangu imemaliza. Mimi nimemaliza changu au kuna kingine changu?
Waambie kitu mashabiki zako wewe ambao yaani unajua mashabiki wanapenda kupata uthibitisho kutoka pia kwa familia na nini. Mfano wewe vaa viatu vya dada yako labda ingekutokea wewe ungejisikiaje?
Dadangu mimi ana shida na ndo anayeturekodi yeye mwenyewe.
Anashuti kipindi chote kile tangu mjamzito mpaka amejifungua.
Ehe. Eshi chote, yani haiwishi mwa mnakuja mnatuangalia tunaposhtia, ana shida. Kwa ni midomo tu ya washabiki, lakini asishazoea. Wengine wanatukana ipo hivyo, mara oh Mario si nini. Maneno makubwa sana wanatukana, lakini watajua wenyewe. Kikubwa sisi tunaenda tu.
Ila mfano wewe ndo sasa ndo vaa vile viatu kipindi kile mjamzito na nini, mitandaoni inasema hivyo. Kumbuka naye ni msanii Mary. Ile mfano pengine utoe darasa basi kwa mashabiki wajue bana kile kitu si kizuri au ni kizuri kwa jamii.
Mimi sioni kama kina ubaya. Sababu ni yani ni ile tu imani ya mdada mtu kwa mdogo mtu. Ndio kitu ambacho kwa sisi ni kikubwa mno. Na hata mitandao inapoendelea sisi tuna wana nini nini, sisi tuko vizuri na amani tena safi kabisa nyumbani. Kwa hiyo ni sisi tunaaminiana na tunapendana na tunasapotiana. Hivyo yani.
Ila sinasikia ashapeleka barua Aziz Ki kwenu, yani officially pilau linaliwa mwaka huu nasikia, lakini
Aziz Ki tena kaingia nini humo? Mimi sina comment sana Aziz Ki. Umeniza kunioji mimi Mary na mambo yangu. Nioji mimi mambo ya Aziz Ki si nini nini, kamfuate unaona anafaa kujibu.
si shemeji yako sasa.
Shemeji yangu mimi nimesema nini mitandaoni kama Aziz Ki shemeji yangu?
Si Vanessa ndugu yako wewe, familia kabisa.
Ndio Vanessa dadangu, lakini sasa mambo ya Aziz Ki hapa ameingiaje? Mimi sijui. Mtafute Vanessa, muoji Vanessa mwenyewe.
Sema neno basi kwa mashabiki wako kwa sasa hivi, wanasema generation ya sasa hivi kwenye movies ipo salama kwenye mikono yako by the way, na moja kati ya vilio ambavyo walikuwa wanalia sana mashabiki ni kuona generation mpya ambayo inakuja ku take over. Mashabiki wamekabidhi hicho kijiti, unawaaminisha kwenye kuwapa products zipi zaidi wa kusema wa Mary ndo mimi na nakuja huko?
Sina mengi lakini wasubiri mambo mazuri yanakuja. Wataenjoy na watafurahi. Kikubwa support yao.
Mshapata goli huko. Huo ni Mary bana katika viwanja vya chuo cha ardhi, na nikukumbushe tu leo ni mchezo kati ya timu Jua Kali pamoja na timu Bunji. Niko na Mary hapa, familia ya Jua Kali.
Atuzungumze naye atuambie kwake. Brent Mr. Mame, na hii ni Bongo 24. Habari ya Mary?
Salama.
Vizuri.
Niko poa.
Unapendeza by the way.
Asante.
Pole pia ma nasikia sio timu ya wanawake sio wanaume, yani yote mmepigwa.
Inauma sana ise. Lakini ndo mchezo.
Mmefeli wapi sasa?
Na sisi tukujipanga kimazoezi vizuri. Na wenzetu kama unavyoona milioni midogo midogo wengi hapo bado wana nguvu, sisi tumeshiba. Kwa hiyo tuna energy ya kushindana nao.
Sawa sawa. Pia naonaga comment nyingi za watu wakiwa wanajaribu kurelate kati ya wewe na Kashera ni ndugu, pengine uweke wazi hapa kupitia Bongo 24.
Vikasha dadangu.
Vanessa Kashera kabisa, mnafanana pia
Yeah. Kabisa. Asante.
baba kabisa, yani mmeshare kila kitu. Sawa sawa.
Dadangu kabisa.
Na wewe ni mwigizaji kutoka Jua Kali, tunaona uko vizuri sana, mashabiki wanasifia. Kwanza hongera, mashabiki wanasifiaga sana tabasamu lako. Umelinunua nchi gani?
Ili hapana, Mungu tu kanibariki.
Umezaliwa nalo.
Yeah.
Unaona kama smile maker.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Sawa. Tupe kitu, tuambie neno kuhusiana na unavyoigiza pale kwenye Jua Kali. Upo katikati ya malejendari kina Stanley tunawaona, Lamata, nani, mpaka umefika kabisa uhusika. Huyu hapa tutamwona Mary katika tamthilia ya Jua Kali.
Ai, sasa hapo sijui nielezea, lakini Yesu tu ni Mungu aliona ni wakati wangu umefika. Akaniamua kunitunika hicho kibali na ndio ninachomshukuru Mungu sana. Sababu siwezi kuelezea kwamba tu ilikuwa hivi hivi. Yaani ni Mungu tu aliamua ni wakati wangu, ni wakati wangu na imekuwa.
Pengine pia tunaweza tukasema unatumia vyema mitandao kwa sababu unaonaga unaposti nini, uko na Best King pale, tag za kutosha. Mashabiki wanajua nyinyi mna namna. Pengine sisi ambao tunatambua kidogo ukweli kidogo, pengine tunajua ni shemeji yako yule. Waambie mashabiki basi wajue, au kweli nyinyi.
Mimi sina cha kusema hapo. Hapo no comment. Wanapojua wenyewe ndio wajue hivyo hivyo. Siwezi kujielezea sana. Sababu kitu kinaonekana hivyo.
Kwa habari ambazo nilizipata, kuna dada katikati hapo, ni dada yako pia, na yeye ndo amezaa na Best King. Pengine ndo mna bondi hiyo. Tufafanulie Mary.
Sina majibu kwa kweli kwa hapo. Ni kama aliwafafanulia yeye Best King. Hivyo hivyo yeye mchukue hivyo alifafanua yeye. Sababu mimi sina cha kuongeza. Sababu Aisha sema hivyo.
Ishie hapo.
Ishie hapo, sina cha kusema kingine.
Ila wewe unajisikiaje uko unaigiza nani?
Vizuri kwa sababu watu wengi wamependa tunavyoigiza na comment ni nyingi nzuri, ingawa kuna wengine wana comment mbaya. Lakini ndo sanaa ilivyo, lakini nakubaliana na yote. Take comment vibaya sawa, na comment vizuri sawa. Kwa hiyo vyote tu ni sawa.
Uhisi labda sisi?
Tunachofurahi ni kama wanatu support. Ndio kikubwa.
Okay.
Hivyo.
Oh, mbona ile goli mmeshangilia sana?
Tuko tuna uchungu sana.
Hongereni bana.
Asante, ingawa tushafungwa sana.
Ila ngapi ili kwenye 6 sijui 7?
Kwenye sita.
Ile la pili au la kwanza?
Sisi la kwanza.
Kwanza ndio mnafuta machozi.
Ndio tumefunga, na maana nimekimbia.
Na mama mchezaji anapewa kadi sijui kule.
Nani kapewa kadi?
Ila unajisikiaje kuona leo mmekutana wasanii wengi, huko product ya Bunju, huko product ya Jua Kali kuja kufanya michezo? By the way, michezo ni afya, hujenga amani na nini. Faraja yako.
Najisikia sababu tunazidi kuwa na ushirikiano. Hivyo yani ni raha kweli, kuna muda akili inachangamka.
Sawa sawa.
So kila siku uko set set set.
Sawa sawa.
Hivyo.
Rahisi tasnia sasa hivi nyinyi mnawini wapi? Kwa sababu zamani ilikuwa mna mitandao ya kijamii. Zamani CD imemaliza, mtu akinunua sawa, hajanunua baridi, watu wanaangalia. Sasa hivi mna Instagram, mna TikToks, mna mitandao mingi ambao huwa mnaposti kazi zenu. Pengine kwa wakati huu ni wakati mzuri zaidi wa msanii kuweza kujiweka katika, naweza tukasema, brandi kubwa kuliko zamani.
Yaani niseme sasa hivi sasa si nguvu kubwa kwenye mitandao. Kwa hiyo mitandao pia inatupushi kazi yetu kuonekana hivyo yani. Kwa kazi zinakuwa zinaenda viral. Yeah.
Kumbe mitandao imeleta kama hamasa fulani,
Kwa sababu hata mimi pia kuna wengine wanajua kupitia Jua Kali, kuna wengine wanajua kupitia TikTok na Instagram. Na wengi wanaonifahamu na wananifahamu kupitia TikTok. Kwa ni mitandao imetupatia ni namna tumepata ile kibali cha kwenda mjini hata kama hujatoka kwenye kazi kubwa kubwa kama hizi, mitandao inakupush
challenge zinasaidia sana.
sana.
Na kuonaga pia unafanyaga za wasanii kina Mario nini, huwa family kwa sababu ni msanii mwenzako au lazima kidogo miamala isome?
Kuna za family na kuna za miamala. Kama akiona mambo yake labda hujaenda sana au anataka uende sana, unapokea simu, unatumiwa hela, unajipanga kesho na shoot. Kwa hiyo ni zinatofautiana.
Basi Mary Malizana, mashabiki wako kupitia Bongo 24.
Nawapenda sana mashabiki zangu na wasiache kunisupport. Kazi zinakuja nyingi, tutaenjoy sana. Nawapenda, asanteni pia.
Bana, asanteni pia.